Macho. Fumbua, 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 fumbua macho. Macho kodo, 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 fumbua macho. Macho kodo, kodo, kodo. Wewe kijana, kile unachokiona utadhani umeona.
Mke wangu. Mke wangu eh. Naomba. Naomba. Naomba mke wangu. Wakakwenda wapi wewe? Naomba. Naomba. Kake.
Aka.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salam. Haya. Naona duruduru kaule bandizi.
Ah, wajua ninapotelewa ndege wangu. Vipi mke wangu hajaja hapa?
Dongo harusi hii ni alikayo. Mie sina shangia kutoa. Natashindwa mkuja.
Ke? Mimi nakuuliza maswala mke wangu, wanaambia harusi. Harusi gani?
Sasa Dongo, masuala ya mkeo weye ukae naye nyumbani ko. Kwani ulizamie vipi? Vyereje mfagina wanja.
Najua ana kana mimi nyumba moja kweli. Lakini pia naelewa kwamba mke wangu ana tabia za kuja hapa akipiga sitori na mkeo. Ndio maana nikasema natoka kwangu mguu mosi, mguu pele nitamwangalia kwa kake yangu kama yupo.
Tuseme alipoondoka huko nyumbani hekuaga.
Kama kaniaga mimi singekuja hapa kumuulizia kwa sababu ungekuwa na uhakika huyu mtu sehemu gani. Msingesumbuka.
Sasa maisha haya vipi nyinyi mwishio? Mwaishi kwenye nyumba kama ng'ombe. Mtu mke aondoka nyumbani kwa hamwagi mumewe. Hii si desturi nzuri. Na si maadili na tamaduni zetu si Wazanzibari. Ni tatizo hili.
Mimi nakuuliza tu. Kama yupo naambia, hayupo pia nataka nijue yasiwe makubwa au mengine yaache kama yalivyo.
Kwani kuna tatizo gani?
Hakuna tatizo hata moja.
Hawa nificha.
Nakufichana.
Sikiliza Dongo. Mie hapa jirani wote na miaka mingi. Na wajua vizuri. Siku zote na kusikia wewe wagombana na mkeo kwamba ondoka nyumbani hakuagi, hakupi taarifa. Hawasema sisiki.
Kumbe waja ukitusikiliza tusemavyo na mke wangu eh?
Nyie mwakusikilizwa? Au wasema hivyo mkemezavo uko bunguni hatuwasikii. Mwapiga kelele kijiji kizima hiki. Mwatutia taharuki, mwatukera hasa.
Na wasiwasi wewe waja ukitusikiliza tusemayo. Usingejua.
Mie siwasikilizi. Tatizo lipo Dongo na waficha ndwele. Na ndwele maradhi makubwa. Na siku zote mficha maradhi kifo humfichua. Sasa kama wanaambia hakuna tatizo na tatizo liko, sawa?
Na vijana, hakuna tatizo lolote. Tena nkaja nkasikia mke wangu kunampa watu. Ngeja tukavaa maji maji hapa.
Mie simpi watu mpaka urejeshe kwao. Ndio nitafute mwingine.
Peleke kwao. Mimi nauka.
Kwa hiyo hakuna tatizo lolote. Ha?
Hakuna.
Tatizo lipo najua. Wajide kunificha mie. Mimi ni mtu mzima vyo na mambo yangu.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, habari za asubuhi.
Za asubuhi mbona njema? Naam, mpa habari. Maana wajua wiki hii sijaja kukiamboni kwenu. Lakini leo nilipoamka tu nasema haiwezekani. Nitoke moja kwa moja mpaka Kiamboni kwa Warda leo nikayapate yaliyojiri wiki nzima ya nyuma. Kwa hiyo nipo kukusikiliza.
Dada yangu naomba we. Tawire na tawire ikutawire. Asubuhi tatu jana wa uso uzuri. Uja nyumbani kwa watu hujafuata umbea. Ka!
Hiyo kuna wauso na kutana wauso njuu yovo. Mie ninafuata kilichonileta. Umbea ndio ulonileta hapa maana ndio kazi yangu.
Haombea nkazi.
Ka! Halo kwambia umbea si kazi ni nani?
Mbona wewe hujatoka kwako ukanifuata mie? Natoka kwangu ninakuja moja kwa moja mpaka hapa kwa kuwa nafanya kazi yangu na naipenda.
Hakama kazi ya kulipa nani?
Sasa wataka nisimanga. Wataka nisimanga. Mimi kilichonileta hapa nkuja nipa taarifa zilizopo. Wataka nipa, hutaki usinisimange. Haya, najilipa mwenyewe.
Sikiliza dadangu. Sasa hivi mie nafyagia nikampikie chai mume wangu, nitandike kitanda. Kwa sababu sijui mume wangu akirudi, arudi saa ngapi nataka pumzika. Kama wataka umbea, nenda uje baadaye. Lakini sasa hivi mimi nataka shughulikia nyumba yangu. Kunisikia?
Usitaki nipa kucheka mbele za watu. Esi wenye waume kweli? Hatusemi. Je nyie? Kwenye mume na yule mume na mhesabu kama ndiye? Yule mume pakitakwa na wengine. Ela wakiwa hapo wengine sijamuona kwa mume. Baada ya kuchukua waume wakawaeka ndani, ndo nichukua kombo kichwa. Kombo kichwa kumuona mume nzinga ule kutafuta kuja kuripukia nawe. Na nawe ni taka nipotezea wangu wa rohoni kaa kimya. Halo?
Oh, naomba uwapi?
Ni hapa maeneo ya nyumbani. Kuna nini?
Shoga, ninaombea, yani hapa unaniwashia.
Usinambie. Haya, uwapi wewe? Maana leo toka kuche sijapata hata ukengele. Naambia nikufuate haraka.
Niko hapa shambani kwa Saidi Majumba.
Hapo hapo shambani pesa.
Niko hapa hapa shambani kwake, fanya wepesi maana nachelewa.
Sasa nakuomba alala, usije nyanyua mguu tena, usije unyanyua. Nsubiri hapo hapo mpa dakika 0 tu, sasa hivi nafika.
Lakini usijechelewa, fanya haraka.
Aka ncherewe mie hasa kunisahau nguu hatua nguu kewe. Sasa hivi ninakuwapo. Haya. Weka hapo ati mwenzangu una mume.
Walisema bichwa la mume wangu, lile bichwa mimi nalifanya mto. Huyu.
Salamu alaykum.
Waalaikum salam. Hujambo?
Mama, salamu usifanye kubwa. Usitake arifusha mazungumzo. Nipa habari.
Shoga yangu naona haraka. Tafikiri mgonjwa.
Na dripu yangu unayo wewe. Kwa hiyo hapa mpa dripu, mpoe, mambo mengine yaendelee. Usitake ifanye mada ikawa kubwa. Wanijua mie.
Sasa mbona harusini jana hujaja?
Wewe. Mambo mengine usiwali kwa usiavalie kijora. Shughuli sijali kwa ni mtuta mmoja. Nitakajitutumua tu nije. Sina haya, sijui vibaya. Ndivyo sina aibu. Ela mengine yanipite.
Kwa sababu wanakujua we mbea, ndio maana hawajakualika.
Hayo tuna mambo mengine. Lakini usiyafanye maneno yakawa mengi. Shoti hapa ninasimama lakini miguu yanitetemeka.
Shoga, si unamjua ile Fatuma Kinuko?
Si ndio bi harusi?
Ehe, shoga we, jana hivyo alivyopurwa hivyo.
Pambe!
Pambe wapi? Utafikiri umeenda kununua unga kilo 1 akatiwa nao.
We!
Haijaishia hapo, tulia nikupombea. Hiyo kope hiyo. Utafikiri lile fagio la manispaa limeenda kuchukuliwa kule akaja kubandikwa nazo.
Usinambie.
Hiyo wanja hiyo. Si unajua ile wasanii wa Bongo Movie wale wanaita mashetani mashetani, mazombi mazombi, sijui majini sijui. Zile wanja zao zile. Utafikiri zimeenda kuchukuliwa kule akatoa nazo.
Sasa usimalize maneno. Maneno usiyamalize. Hapa mpa picha nkinukishe. So wajua wale watu walivyokuwa hatupatani? Yaani ile familia sipatani nayo hata kidogo. Sasa hapa nkizipata picha, mbona kijiji kizima hicho utakapata habari? Kijiji kizima nataka kinukisha na watanijua mie nani.
Kama nakuona shoga yangu. Lakini sema sina simu kubwa na hichi kiswaswadu. Sijui hata itakuwaje.
Hapo tu ndo ulipoharibu. Kote huku nyuma tunkwenda ude kwa ude, lakini hapo tu ndipo ulipoharibu.
Usijali, hakijaharibika kitu. Kuna mtu jana mmemwona anapiga picha, anampiga biharusi. Na yule mtu nafahamiana naye. Nitaenda kumfuata mwambie lazima simu yake nije nikuoneshe.
Sasa hapo twenda hivi. Mama, usinichereweshee na nakuhakikishia Ukiniletea picha sasa hivi una tunzo yo. Una tunzo mama, si unajua?
Nakujua shoga yangu. Hakiharibiki kitu wala usijali kwa hilo.
Hapo tu fanya. Yu wapi? Mfuate yako huyu.
Haya, subiri baadaye.
Ka! Mambo kama hayo ya kuyasherehesha.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Za asubuhi shemeji.
Mzuri. Ha? Vipi? Huyu mke wangu kakuja hapa?
Kankuja
Mwambie atoke. Mwambie atoke nachelewa mie, upesi.
Kankuja lakini kashauka.
Wewe tatizo ona kama mimi nakuja na hasira nitakampiga. Simpigi mpa chochote. Kuwa na amani kabisa. Mwambie waitwa ni mumeo. Upesi niondoke naye.
Hashimegi mimi tuna utani. Tuseme mimi nakutania. Kankuja kweli hapa. Lakini kampigiwa simu na shugae. Kashauka hapa, sijataka kwenda wapi.
Sawa. Kwa heri.
Koma lakini.
Alhamdulillah.
Mtu ansemea mume wangu anabichwa. Ila mume akiona kile kidera. Hujui kama nkanzu, hujui kama nkijora. Ya mapenzi ni upofu. Kile kikanzu hakijafuliwa hapo kile. Siku zote tunamuona kikanzu kile kile. Etenda sema mume wangu mwenye bichwa zuri. Muangalie vile. Kijitu yenyewe kifupi hivyo.
Umekusharudi?
Warudi wapi?
Nekuwa kwa mama Rahamani.
Kwa mama Rahmani kufanyani?
Mume wangu, wajua wewe kuntoka hapa mie sijaanka. Lakini ninaanshwa kelele za mwanawe. Mtoto kuakilia huyo. Kuakilia hatari ya Rahmani. Shoti alia mpaka kekefu. Nasema huu si ujirani nao tuishio. Subiri ndenkantiza we nani nini? Kansakiliwa kitu gani kelingana homa. Na nilipokwenda nam mtoto homa inambana kisawa sawa. Na yale madude yale ya humu yale. Yaitwa vipi? Yaitwa yale. Matonsisi. Yanambana. Mama yake kana hamani kahajui afanye nini. Nasema subiri nzunguruke hapo nyuma, ninchumie chumie majani, ninchenshie. Namfanyia hivyo. Sasa hivi naondoka si haba, alhamdulillah, endelea vizuri.
Haya, hizo dakika ulizotumia kutoka hapa mpaka kwa mama Rahmani ngapi?
Mume wangu nawe. Hapo kwa mama Rahmani si hapo nyuma tu. Kwa zimfika nizo 2:30. Kwa zimfika.
2:30. Hayo majani tuseme kuya jensi ya nchau kuti.
Hakwani.
Uo wako wewe ni uongo. Na wadanganya mtu anayejua kila kitu. Kwa sababu ndani ya nusu saa mimi nazunguka mji nzima unakutafuta we. Leo naambia kunitumia dakika 2:30 kutoka hapa mpaka hapo.
Kama kunkuja zamani.
Nataka uniambie watoka wapi na warudifanya nini? Sema.
Sasa mume wangu tuseme hatuaminiani subiri, subiri.
Msubiri nini? Mkupe maji shwa. Haya.
Usinipige. Lakini mume wangu, mimi tuseme naye hatuaminiani?
Ah, kwa hivi kila siku utagombania lili. Sema sasa nataka uchague ubavu unaolalia, maana mmoja nataka uvunja.
Usije nivunja mbavu.
Sivyo nataka zivunja zote mbili ulale usimama.
Mume wangu
Nataka kuvunja. Nataka kuvunja.
msamehe, msamehe.
Dongo, hebu sikiliza, sikiliza.
Niacha.
Hebu tulia, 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 tulia Dongo, tulia, sikiliza, tulia, hebu tulia.
Hebu msikilize jirani. Msikilize jirani. Mume wangu.
Haya mambo msiyafanye hapa hivi.
Msikilize jirani, huyu ni jirani mwema. Hakuna jirani mwema hapa kama huyu. Ana maneno ya hekima, ya busara. Halafu isitoshe huyu ni mtu mzima kankuzidi mpaka umri. Hebu mpe heshima yake mume wangu.
Wasema lo porojolo.
Maana ya kujengwa hii nyumba ni kwamba weye mume na huyu mke, mambo yenu yote muyamalize humu ndani. Haiwezekani nye mtoke humu ndani mkae hapa nje mpige mnada aliyeko huko awasikie. Si tabia nzuri.
Umeoja ukitusikiliza wewe sikwambia.
Na nikikusikiliza juzi nakwambia vipi we? Sikwambia kwamba hizi kelele mpigazo hapa si ndogo, aliyeko huko asikia. Watu wote hapa mwatukera. Halafu Dongo, mwanamke hapigwi. Mwanamke hapigwi ngumi ila marungu. Hata kama ni mke huyu. Ukimpiga akija akenda akikushitaki, wajafungwa. Kwa sababu wajaonekana we kunadhalilisha kijinsia huyu. Hili ni tatizo.
Si nikwambia mume wangu, msikilize jirani. Unaona anavyokupa maneno ya hekima na busara, mwanamke hapigwi. Ila yeye wataka nivunja tena ubavu.
Hana lolote.
Kama mwanamke hapigi magumi ala mapigi afanywaje?
Ewa, hawa wana dawa yao.
Dawa gani?
Dawa yao kubwa. Ukiona mkeo hakusikilizi wala hakufuati yale usemayo, hana heshima, basi muole mke wa pili.
Nyo. Fisadi nari, hasidi wa motoni, hasidi wa ndoa za watu. Fisadi wa ufisadi ni duniani, huko hera watafutwa kwa uze ufuta. Wewe kumbe ujinga kweli wewe? Nekuwa hiambiwa tu hapa kijijini pana maulidi mjinga. Lakini nekuwa nikikuona wewe mtu nzima na ndevu. Sikufikiria kama ni wewe. Kumbe mjinga ni wewe. Tena unjinga wa ujingani, mjinga wa mwisho. Mume wangu usinsikilize huyu. Huyu hana akili, hana hekima, hana busara, hakuna mtu mpumbavu na mjinga kama huyu, fisadi mkubwa. Mimi nataka unipige. Mume wangu nataka unipige, mpigike kwa maana ya kunipiga. Ehe. Tena unipige haswa maana amesefunzwa nikafunzika. Ela huyu usinsikilize.
Sasa wewe kwa kauli hiyo hapa hapa kunsema kwamba huyu ni jirani mwema, hatokei jirani kama huyu mwenye maneno mazuri yenye busara na hikma, nimsikilize. Haya, leo iweje unaambie kwamba nisimsikilize huyu, hafai? Mie naona nisikilize haya maneno yake yenye busara na hikma, mazuri sana, tena ningia akilini mie. Acha tu nisikilize jirani.
Ani, jirani upi? Huyu. Huyu si mtu huyu. Kama ni mtu asingekuwa kija akitupiga bodi. Aya macho yankavyo tu kwa kupiga bodi. Kila siku watu. Humwapi huyu kama je kina kitu sikiliza, kanjuaje kama sehemu inayotoa gombana? Kama si mbea, si mfisadi, fisadi wewe, kunkuja fanya nini? Huyu si mtu. Mume wangu mimi nataka unipige na ukiona ngumi hazitoshi, nitakutafutia pigi hasa unipige kwa maana ya kunipiga. Maana mimi adabu sina. Haiwezekani mimi mtoto wa kike ninaolewa nikae hapa kwangu nishughulike mume wangu. Asubuhi natoka vijumba hodi, sikupiki chai, sikufanyi hizo si adabu, ni adabu hizo. Si adabu hizo. Mimi sifunzwa nikafunzika, nataka unipige kwa maana ya kunipiga mimi mume wangu, nikakutafutia pigi. Mpige hasa.
Na hisi mshapata mwafaka eh? Nenda zangu.
Hakuna itwa hapa. Kunaitwa na usije kujapo tena hapa. Si mtu yule, wala usifanye rafiki. Usimfanye rafiki yule.
Sikusema nikupige. Haya, twende huko.
Subiri.
Kile unachokiona utadhani umeona, kumbe kimefichikana, kipo ndani kwa ndani.